Ramadhan Pongera mwenye umri wa miaka 85, mkazi wa kitongoji cha Uvuvi mkoani Katavi, anashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kumuua Meshack Binari mwenye umri wa miaka 34 wakati akizuiwa kumbaka jirani yake aliyefahamika kwa jina la Mariam. Tukio hilo limetokea Julai 13 mwaka 2023 majira ya saa 1 asubuhi katika kijiji cha Katambike, ambapo mtuhumiwa Ramadhan Pongera alitaka kuingia katika chumba cha jirani yake Bi Mariam kwa lengo la kutaka kumbaka, ndipo marehemu Meshack Binari alimjeruhi kwa kumchoma na kitu chenye ncha kali maeneo ya tumboni. Baada ya tukio hilo, Meshack alipelekwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Katavi na kesho yake Julai 14 majira ya saa 5:30 asubuhi alifariki dunia akiwa anapatiwa matibabu. Kamanda wa polisi mkoa wa Katavi, kamishna msaidizi wa polisi Kaster Ngonyani amesema mtuhumiwa Ramadhan Pongera anashikiliwa na jeshi la polisi. Baada ya upelelezi kukamilika atafikishwa mahakamani kujibu tuhuma zitakazomkabili. Katika tukio jingine, mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Jamali Kabalaza mwenye umri wa miaka 32 mkazi wa Msasani mjini Mpanda amejeruhiwa kwa kuchomwa na kitu chenye ncha kali sehemu mbalimbali za mwili wake na Frenki Damiano mwenye umri wa miaka 30 pamoja na Mrisho Hamisi mwenye umri wa miaka 40 katika klabu ya pombe za kienyeji. Tukio hilo limetokea Julai 12 mwaka 2023 ambapo muhanga na watuhumiwa walikuwa wakinywa pombe za kienyeji, ndipo ugomvi ulipotokea kati yao na kisha kuanza kumshambulia muhanga kwa kumchoma vitu vyenye ncha kali maeneo mbalimbali ya mwili wake. Kamanda Ngonyani amesema muhanga amelazwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Katavi, huku watuhumiwa wawili ambao ni Frenki Damiano na Mrisho Hamisi wamekamatwa na mahojiano yanaendelea. Mara ya upelelezi kukamilika, watafikishwa mahakamani kujibu tuhuma zinazowakabili.
Mnamo tarehe 13 mwezi wa 7 2023 huko katika kijiji cha Katambike, kata ya Ugala, tarafa ya Nduruma, wilaya ya Mpanda, mkoa wa Katavi, kuna kijana mmoja ambaye anaitwa Binali miaka 34 24 alijeruhiwa kwa kuchomwa na kitu chenye ncha kali maeneo ya tumboni na Ramadhan Pongera miaka 85 mkazi wa kitongoji cha Uvuvi. Baada ya tukio hilo, mwanga alikimbizwa hospitali katika hospitali ya rufaa mkoa wa Katavi tarehe 14 mwezi wa 7 2023 majira ya saa 5. Baada ya kufika kwenye muda kama saa 5:30, mwanga ambaye anaitwa Bernard alifariki dunia akiwa anapatiwa matibabu hayo. Kwa hiyo mtuhumiwa tunayo, na chanzo cha tukio hili ni mara baada ya marehemu kumzuia mtuhumiwa aliyekuwa anataka kuingia katika chumba cha jirani yake ambaye ni Mariam kwa lengo la kutaka kumbaka. Kwa hiyo mtuhumiwa amekamatwa, yupo mahabusu na tunaendelea shughuli, maana jalada lipo kwa mwanasheria. Likitoka basi huyo mtuhumiwa mwenye miaka 85 atafikishwa mahakamani. Mnamo tarehe 12 mwezi wa 7 2023 majira ya saa 6:40 mtaa na kata ya Majengo, tarafa ya Kashaulili, wilaya ya Mpanda, mkoa wa Katavi, mtu mmoja anayefahamika kwa majina ya Jamari Francis Kabalali miaka 32 mkazi wa Msasani mjini Mpanda alijeruhiwa kwa kuchomwa na kitu chenye ncha kali sehemu mbalimbali ya mwili wake na Frank Damiani miaka 30 na Mlisho Hamisi miaka 40, wote wakazi wa Msasani. Siku tukio mwanga na watuhumiwa walikuwa wakinywa pombe ya kienyeji, ndipo ugomvi ukatokea kati yao na kisha kuanza kumshambulia mwanga kwa kumchoma Vitu vyenye ncha kali maeneo mbalimbali ya mwili wake. Mwanga amelazwa katika hospitali ya Rufaa mkoa wa Katavi kwa matibabu. Watuhumiwa wawili ambao ni Frank Damian na Mlisho Hamisi wamekamatwa na polisi, wapo kituo cha polisi kwa mahojiano, na mara baada ya upelelezi kukamilika watafikishwa mahakamani.